Niko na moja kati ya judges ambao wamewafanyia roho mbaya watu humu ndani, au sio?
Kweli.
Mina, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh. Hii ndio shindano lako la kwanza kuwa jaji au kuna mengine pia umeshafanya?
Hapana. Sio kuwa judge, lakini kwenye East Africa's Got Talent ya Tanzania mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wanaitwa pre-selectors. Watu ambao mnapitisha watakao kwenda, yani ni stage ya kwanza kabla majaji hawajaamua nani wamchukue. Kuna stage ya mkasi unapita pale chini. Ndio inaitwa unakuwa pre-selector. So kwenye East Africa's Got Talent nilikuwa pre-selector pia. Yeah.
Okay, ni changamoto gani ambazo umezipata leo wakati una jaji watu na vitu kama hivyo?
Leo sijapata changamoto yoyote, honestly. I had fun, nilikuwa na enjoy na ilikuwa yani kama wamekuja tu kuniburudisha. Sikuona kama kuna shida yoyote. I had a great time. Talanta ni nyingi, watu wengi wako talented. It's funny kuona vijana wadogo lakini wana vitu vikubwa vikubwa na wanaweza kukopi bendi ambayo ilikuwepo miaka na miaka iliyopita. So ilikuwa poa.
Ni mshiriki gani ambaye amekuua yani ukasema huyu bwana alikuwa hajajiandaa kabisa huyu?
Alikuwa hajajiandaa. Sidhani kwa sababu ni wengi wamepita, sidhani kama nakumbuka hata mmoja. Lakini kuna ambao wanakuja wanasema, sasa wewe sasa. Kuna mmoja alitoka mkoani kabisa, yani mpaka nikasema da bro, yani hiyo nauli umeharibu yani. But unajua ni mashindano na sitaki kumdiss mtu. Naamini kila mtu ana uwezo wake kivyake. Mungu ameumba kila binadamu na cha kwake.
First time yule bibi anauliza uliza maswali pale mengi, ulimwangalia kwa jicho gani?
Confident. Nilimuona confident, nilimuona anajiamini sana. Ni ngumu kumpata bibi mkubwa mtu mzima kama yule ambaye anaweza kafaa kwa mamangu kabisa, alafu akaja kwenye auditions akajibeba, alafu anakuambia nimekuwa huko, nimejaribu, nimefanya. Mimi nimekuwa inspired na yule mama. Yaani mimi kumwangalia nilikuwa natamani yani niwe, kwa sababu mtu mzima lakini anaishi pengine kama kijana kuliko hata mimi. So imenifunza vitu vingi hata kuhusiana na maisha ukiachana na uimbaji wake. Na alikuwa yeye, yani alikuwa free, so ilikuwa nice kumtazama, yes.
Okay, una nini cha kuambia washikaji na watu wengine ambao wamekaa huko na vipaji vyao hawataki kuvionyesha na vitu kama hivyo?
Bwana, usidhulumu nafsi yako. Kitu kimoja mimi nimejifunza na kitu kimoja nasemaga siku zote ni kwamba kati ya kitu ambacho ningefanya nisingekuwa proud of myself ni kujidhulumu nafsi na kujijua kabisa na uwezo fulani afu nikaufunikia shuka nyumbani nikaulalia. You understand? Mwenyezi Mungu amekupa ulichonacho kwa sababu anataka ukionyeshe, anataka kikupe pesa. Kila mtu amepewa namna yake ya kutafuta cha kwenda kinywani. Hiyo ndo namna yako. Usifiche, usifunike shuka. Get it out there. Make people see. One day itakuwa ni wewe unayefanikiwa.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.